Amazing vibe.
Mimi natoka Milemba. Yeah.
Hatari, mimi kuimba hapa ingekuwa nimepenyeza tu chap chap. Sema tu ile mambo ya kuimba sipo sana. Hatari. Ah!
Kali sana, kali sana, kali sana.
Petano. Hatari sana.
Ah,
Sasa anajua hapa na anateleza chini kwa chini.
ya kama kawa kimya kimya.
Hivi kwa nini wana gospel waga wafanye piano kama hivi?
Hawajataka.
Hatari sana. Oh. Ah.
Ah, kali sana.
Big up sana mwanangu, big up sana.
Thank you so much.
Ukisikia S2kizzy wa nyumbani ndio huyo hapa. Hatari sana Mbale Beat.
Oh.
Kitu kizuri sana. Tufanye kazi mwanangu, fanye kazi. Fanye kazi.
Bwana, hello people, Ronnie Nyombinyo aka Kanto Dede. Hii hapa ni TWM, yani Tajiri wa Moyo TV. Leo mwanangu tumemshika Mbale Beat maeneo yake ya Kiwaki, maeneo yake studio pake, na alafu nimeshangaa sana kuna siku ambayo aliwahi kuniambia eti kwamba hii hapa ni studio, lakini cha kushangaza hapa kuna majibu ya kujibu. Inakuwaje Mbale Beat?
Fresh mwamba.
Mambo ni sawa babu, kitu kikali hichi ambacho umepiga hapa babu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naitwa Mbale Beat.
Makubwa ni mengi sana.
Mbale Beat.
Gogwan, gogwan.
Na ukubali sana ndugu yangu.
Yeah, ndo mimi.
Mambo ni aje kwanza?
Tunamshukuru Allah.
Na kazi inaenda fresh nini?
Yeah.
Mambo ni good mle mle tu.
Taratibu. Hatuwezi tukashindwa kusema amina kwa kila kitu ni mipango yake.
Asante sana.
Eh,
Acha kwanza mimi nikupatia hongera sana kwa kitu ambacho unachokifanya.
asante.
Na kuna wimbo fulani hivi nasikia mle Mbale Mbale, wimbo wa R1, ule wimbo unapenya sana.
Yeah, sisi ndo tumefanya yale maonyesho.
Na mimi nikasema kwa huu Mbale ni nani? Ngoja kwanza nipige naye mastori siku moja. Oya T Melody, nimemkuta mshikaji wako hapa, nimekuja kumnasa sehemu. Hivi mtu gani ambaye unaweza ukapenda sana msanii ni msanii yupi ambaye unaweza ukapenda sana kufanya naye ngoma kila kukicha ngoma, kila kukicha ni ngoma? Ni msanii yupi hapa kwetu nyumbani?
So kwa upande wangu ni wote, cause kila mtu akija hapo hivyo namfanyia kazi kubwa.
Wote.
Yani siwezi nikasema tu kwamba nitumike na msanii mmoja every day, msanii mmoja no. Takuwa yule producer ambaye napendelea, unaona. Mimi nafanya kazi kwa kila mtu na kazi yake inakuwa kubwa kutokana na viwango vyake.
Yes.
Yeah.
Kabla kabisa hujaanza kufanya kazi hapa nyumbani, ulikuwa unafanya kazi hapa
So mimi ni mwenyeji tu hapa sana.
nyumbani hapa hapa sana?
Yani kwa niko maeneo fulani hivi kwa mzungu fulani hivi kulikuwepo na studio ndio nilikuwa natumikiaga hapo awali.
Okay.
Ila kwa sasa nipo hapa, hapa ni home studio, ni nyumbani tu, yani nafanya kwa mapenzi yangu mwenyewe.
Hapo hapo. Hii ni studio au ni home, ni ndani mwa mtu? Kwa sababu naona chumba huku, chumba huko, sielewi.
Hapa ni nyumbani tu, yani tuna enjoy na music.
Kama kawa.
Ya, lakini ni maandalizi ya ofisi yapo bado hayajakamilika, tutakuwepo, nitakualika siku ambayo mazingira yatakamilika.
Aha. Kwa hiyo Aha. Kwa hiyo hii bado studio, mambo hayajakaa vizuri.
Yeah, hapa ni nyumbani tu tunachili.
Okay, fresh sana. Hapa mimi nataka nijue kitu kimoja. Hivi msanii ni msanii yupi ambaye uliona kabisa huyu msanii ulivyopiga wimbo wake, ulivyorekodi kule, ukaona amekufikisha sehemu fulani hivi? Msanii nani?
Wasanii ambao nimeshatumikia wote wana feel so good.
Yes.
Nimeshatumika na Nyago, nimeshatumika na Follow hapa hapa, nimeshatumika na kina Melody. Wengi tu sana.
Wengi sana.
Kuna Vocal Frey. Wakina Godfrey tu watumika online.
Vibration vipi?
Vibration tayari. Yaani kama ni ile swala la kusema kwamba kazi kuachiliwa, zitakapoachiliwa zitakuwa ni kazi ambazo ni za kwangu na pia zitakuwa zilifanyika na watu ambao wanajiweza kwenye muziki wa hapa nyumbani.
Kuna producer ambaye alikwenda Marekani siku hizi mbili tatu, nilifuatilia interview yake moja, aliongea kwamba mimi nikitoka hapa nadhani nitaachia watu wengi sana nafasi. Nadhani yule producer nadhani utakuwa umempata vipi?
So hiyo interview sijaiona, labda ungeniambia ni nani?
Msanii nimesahau tu jina, sema tu ni producer naye. Lakini siku hizi mbili ameenda. Cameraman, unaweza ukamkumbuka nani yule? Nani yule msanii nani? Oh, Spade Beat, Spade Beat, yes. Spade Beat aliongea kwenye interview yake moja, nikienda Marekani nadhani nitaachia wengi sana nafasi. Vipi kati yako wewe ndio umemkomboa au vipi? Umechukua nafasi yake?
Nafasi zetu tulikutaniwa tuko nazo, sawa?
Yeah.
Ile kusema kwamba nitaachia watu wengi nafasi. Sasa inakuwa ni wale wengi ambao wakukuwa kwenye nafasi. Ila mimi nilikutaniwa kwenye nafasi.
Hiyo
Because niko mtu ambaye nimeingia na nikafanya kitu changu kwenye nafasi yangu na najulikana kwenye nafasi yangu.
Kwa hiyo nafasi yako mwenyewe unaijua.
Ni ya kwangu mwenyewe. Mimi sijaachiwa nafasi na mtu.
Tofauti na ya kwake.
Yeah, mimi sijaachiwa nafasi na mtu. Mimi nafanya kwenye nafasi yangu mwenyewe.
Asante sana. Okay. Twende hapo hapo. Kuna wasanii ambao wanasema kwamba yani mimi siwezi nikaenda na msanii mwingine tofauti na siwezi nikaenda na producer mwingine tofauti na Mbale Beat. Unaona bana, hao wasanii wapo sasa hivi. Na pia tuliwaona wale wasanii kipindi kabisa hawajakujua walikuwa wanafanya zaidi sana na Tusee. Vipi? Kuna vitu ambavyo unawafanyia vikali zaidi au vipi?
Wala ni ile tu ukishakuwa na mtu ambaye mnatumika vizuri, mnaelewana. Lazima ukuwe na ile kitu ya kumkubali. Tunaona mimi seriously naona kwamba mtu fulani ndio anaweza kuwa ananifanyia mambo yangu akaenda sawa. Hata mimi mwenyewe nikitaka mtu anifanyizie kazi naangaliaga yule mtu ambaye akinifanyia kazi yangu itakuwa na ubora zaidi. Wale ambao wanaokubali kufanya kazi na mimi, yani huenda kuna kile kitu ambacho wanakiona kwangu kiko tofauti na wengine. Na ndio maana huwaga wanatumia kauli kama hizo. Lakini sio kusema kwamba mimi nisipokuwa wawezi wakafanya, wanaweza kufanya na wengine. Lakini kama nipo lazima wafanye na mimi because wana feeling mimi.
Okay, twende hapo hapo ndugu yangu. Kuna msanii ambaye anaitwa Nyago Mani. Najua ulimtaja hapo, tayari ushafanya naye kazi. Kati ya wasanii wabishi sana studio, yule jamaa namjua sana. Namjua sana. Kati ya wasanii wabishi. Hivi ashawahi kukataa shauri yako siku moja unamuongoza hivi, mwanangu imba hivi, alafu akapinga akasema sipendi hiyo, naimba ya kwangu mimi, au vipi?
Mambo kama haya. Sometimes huwaga inatokea hata kwa kila msanii. Sometimes unaweza kukutana na msanii umpatie idea, yeye ana feel kitu chake tu akifanya yeye mwenyewe. Yeah. Na kuna wakati ambao unatakiwa umwache akiweke. Ili mradi aone kama sio sahihi. Afu ndio mwambie kawaida ulikuwa unatakiwa kufanya hivi. Yeah, kwenye mazingira kama hayo tu huwaga tunaelekezana sana. Cause ni mtu ambaye sasa nataka kufanya muziki ambao uko international. Na pale ambapo amejisikia kufanya kazi na mimi inakuwa ni kufanya kazi kubwa kabisa. Maana siku tu ambayo utasikia mimi nilifanya kazi ambayo ameachia yeye mwenyewe, sio collab. Upe utasikia ni mawe mzee.
Ni mawe.
Ni mawe.
Kwa hiyo hapa kuna mawe ya Nyago ambayo tunaweza tukatarajia kusikia siku moja.
Yeah, Yapo.
Au vipi?
Yaani na sasa hivi time kidogo utamuona anafika hapo.
Katika wasanii wakubwa ambao wapo hapa kwetu nyumbani, yupi ambaye unamuona kabisa huyu jinsi ambavyo anavyokuja atafika sehemu, msanii nani?
Ambaye ni chipukizi ndio anakuja kuja.
Chipukizi, yani ndio anakuja kuja hivi, unaona vipindi ambavyo vipo hapo vikilipuka. Aha. Si vitaenda?
Wananipatia wakati mgumu cause wengi wanajituma.
Wanajituma sana.
Yeah, unaweza kusababisha mimi kwenye kufanya kazi. Kuna kuja mtu anasikia kazi na nilimfanyizia yule mtu ambaye mimi naweza nikasema kwamba nitamtaja hapa. Kia kusema mbona mimi ya kwangu sio, haiko hivyo. Kumbe unakutana viwango vyake, tulifanya kutokana na viwango vyake kisi vilivyo. Ila makazi makubwa makubwa, iwe ku gospel, iwe ku profile. Big.
Yaani huko ndani Mna vurugo yani huko.
Acha waachie makazi. Nimeshavuruga mazingira.
Mwanangu, mimi mwenyewe nakubali sana, nakubali kazi zako ambazo unazifanya. Hivi tukienda kwenye wasanii wa gospel, Achumbo ni msanii ambaye alikuwa na hakukuwa kabisa na ndoto za kufanya kazi humu ndani, lakini kuna fununu ambazo nimesikia kwamba Achumbo pia ashakuja hapa kufanya kazi hapa, au vipi ndugu yangu? Tuambie hapo kidogo.
Yeah, Achumbo tayari tumeshafanya kazi naye. Baadhi ya waimba gospel tushafanya kazi na anaitwa nani huyo?
Yvette.
No, Yvette Sijafanya naye kazi.
Naomi?
Naomi nishafanya naye kazi.
Nani, Febi?
Hapana, sijafanya naye kazi. Lakini sina matumaini ya kusema kwamba hajawahi kufikiria kufanya kazi na mimi. Ni ile tu muda hujawadia.
Muda bado.
Waimba gospel ndio tunafanya kazi.
Vipi?
Surprise tumeshafanya kazi.
Surprise, yeah.
Yeah. Kama vile ulivyosema kina T Melody, T Melody sana mawe.
Surprise nao pia.
Ni basi tu kijana hataki yani kuachia mawe.
Hataki
Lakini watu ambao nimeandaa project kwenye masuala ya gospel wakiachia na imani kwamba patakuwa na hatua kubwa pana T Melody, Achumbo, Vocal Fry kwanza ameshaachia kazi na Naomi. Ni kazi ambazo zina quality. Yeah, ni ile tu watu wazidi kuwa support na kuwafikisha kwenye malengo. Cause wanapambana kwa niaba ya watu wasikie talent zao. Unacho kitu. Kwa hiyo watu wasipo support inakuwa ni changamoto Lakini ni watu ambao wanajituma, ni wengi tu sana.
kidogo.
Yeah.
Asante sana. Na pia twende tutamatishe kipindi chetu. Unajua tukirefusha sana pia ninaweza nikakuataki sana kwenye kazi yako. Kuna wasanii wale ambao waga wanasema kwamba bwana, mbona nilivyoenda kwa huyu huyu, kwa mfano niweke mfano. Tunaweka Tusei, sawa, eh? Msanii anaenda kupiga kule kwa Tusei, lakini ameona recording ya Tusei mbona kama ipo tofauti, alafu anakuja kwako, unaona huyu jamaa mbona kama kagusa kidogo au vipi? Au anakuja kwako, huyu jamaa mbona hajagusa jinsi ambavyo mimi nataka. Alafu akienda kule kwa Tusei anagusa kweli kweli ile sehemu ambayo yeye anataka. Wewe hizo kauli au ukisikia hizo fununu kwenye mitaa nini, wewe unaweza ukachukua hatua gani kwa msanii?
Kwa upande wangu mimi kwanza nakuwa sijamfeel tu. Yule mtu ambaye tu anakwambia tu kwamba mimi Mbale simkubali. Serious, anakuwa tu anipendi. Sio kusema kwamba mimi nashindwa kufanya chenye anataka yeye. Anakuwa tu hatujakutanisha damu.
Kwa unajua kitu ambacho nakifanya.
I think sijawahi kufanya kazi mimi na mtu akatoka amenuna big. No, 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 no. Kila nikifanya kazi nahakikishaga.
Asante sana. Ikitokea ile project ya kusema kwamba wetu, yani maproducer wote hapa nyumbani wakutane wapige beat moja, unaweza ukafanya kazi gani kwenye beat?
Kwenye beat?
Yeah.
Na vinanda vyangu especially tu waga nagusa kwenye beat na najua pia tayari mimi kama mimi nitakuwa nimesha.
Tunajua kwenye kubit, kuna kuchoma beat, pia kuna kupanga beat na pia kuna mastering beat. Wewe unaweza ukafanya kitu gani kwenye hivyo vipengele ambavyo nimetaja?
Kwenye masuala kusema kwamba huu mmoja anafanya hichi, mwingine anafanya hichi, mwingine anafanya hichi. Ni beat tu. Mimi ni beat maker, ndio maana kwenye jina langu pale kuna Mbale Beat. Yeah, mimi siko sound au Mbale Mix.
Mambo ya kushonyesha
No, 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 no. Mimi ni Mbale Beat. Yaani ukisikia kwenye kunatakiwa pawe beat, mimi nikipafika hiyo beat yani panakuwepo nafasi ya kufanya kitu.
Asante sana. Bwana, twende kumaliza kipindi chetu namna hii. Twende neno la mwisho kwa wale ambao uwapendao, kwa wasanii wale ambao unawakubali sana na wale ambao unasema kwamba huyu akifanya hichi kama ninavyomwelekeza atafika sehemu ambao ile ambayo inatakiwa zaidi, kwa sababu kuna wale chipukizi ambao hawajui kinachotendeka kitu gani kwenye mziki, na pia kuna wale ambao wanajua wanafanya mziki ili nije kuwa mtu fulani hapo hapo mbele. Neno moja kwao pia kwa TWM Tajiri wa Moyo TV.
So guys, acha niwaambie kitu, wote ambao tunaofanya sanaa ya mziki, tuzidi kufocus tu na tusikate tamaa. Tuzidi kufanya juhudi ya kujisongeza mbele kwenye maisha ya mziki. Tusiwekeane fitna, hapana. Mwenzako kama amefanya kazi, mwelekeze hapa hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, au ungefanya hivi, ungefanya hivi vizuri, utafikisha mwenzako kwenye hatua ambayo itakuwa kubwa na huenda kesho akakusaidia na wewe. So guys, mimi nawapenda sana. Kwa majina ndo kama vile naitwa Mbale Beats, yeah, the amazing vibes. Hapa ni nyumbani, ukiwa na time ukijifeel kufanya kazi na mimi every time you are free.
Namba yangu ni wewe tu. Wewe mwenyewe unajua ukisema tu Mbale, genge ziko nyingi zitakupea namba.
Nakubali sana. Ebana, ulikuwa nasi mwanzo mwenga. Hii hapa ni TWM, Tajiri wa Moyo TV. Na mimi naitwa mtu wa kusawazisha vitu. Nisiongee sana kivile, nadhani Blaza Mbale Beat amegusia kidogo sehemu ya maisha. Tusiishi kwa kuwekeana figisu, tusiishi kwa kuwekeana beri, yani tunaweka kama vile kamba mbele ya mwenzio. No, tuishi kwa kupeana support. Usiponi support mimi, one day na mimi nitakuja, utaniona mbaya. Utakuja kuniambia eti kwamba, oh, Roni hivi na vile, oh, labda Mbale Beat hivi na hivi, labda TV ya Roni inafanya hivi. Kwa hiyo tuwe tunasapotiana tu kwenye kazi zetu ambazo tunazofanya, na pia cha muhimu ni kupendana. Of course, TWM ipo kwa ajili yenu, Tajiri wa Moyo TV ipo kwa ajili yenu, na kuna group, join tu chapchapu, bonyeza linki, na pia nenda ukasubscribe kule YouTube ili kupata mawaidha yetu zaidi na zaidi. Ulikuwa nami Mwanzo Mwenga, asante sana kwa support yako.